Fanya biashara gani au utabuni?
Kwa sababu mtaji ninao, nitafanya ambacho nitakiweza kufanya, lakini ninaahidi nitafanya kazi.
Aya bwana, njoo nikubariki sasa, si ndio? Tunambariki akafanye kazi, akawe mbunifu na asiweze kuzuiliwa na kitu chochote. Spidi itakapoanza iwe ni spidi kweli kweli ya jeti, ya ngurumo ya upako, akastawi zaidi.
Amen.
Pokea mtaji huu, mtaji huu ukajitahidi sawasawa na neno alilotamka aposto hapa. Tusile mtaji bali tujitahidi ukaongezeke na ukastawi.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu Kristo, pakawe na mwanzo mpya na mabadiliko mapya katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Oh.
Amen. Imekuwa hivyo kwako.
Karibu dada.
Ehe, dada unatuambia utafanyia nini?
Nashukuru sana mchungaji kwa kunisaidia. Kazi nitafanya kwa uaminifu, sitapotea.
Yes.
Nashukuru sana.
Njoo bwana, njoo nikubariki. Hakikisha tu akafanye kazi, si ndio? Issue nini? Akafanye kazi. Na kwenye kufanya kazi pasiwe na masiala kwenye kazi. Pasiwe na nini? Hizi pesa zingefanyia kazi nyingine, si ndio? Lakini tunatoa kwa ajili ya kanisa liwe na uchumi mzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka kanisa liwe na uchumi, waliopo mundani wakawe na uchumi mzuri.
Yes.
Tunataka hapo nje tuone watu wanapaki magari yao.
Amen.
Kwa hivyo kidogo hiki ambacho tunakitoa kikusababishe ukastawi sana.
Amen.
Sawa sawa na ile Mwanzo 12 aliyofundisha mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Nakubariki, shika pesa hizi ukafanye vizuri, pasiwe na namna yote ya kurudishwa nyuma, ukastawi na kustawi, pasiwe na namna yote ya adui kukamata uchumi wako, biashara yako ikastawi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.